Maafisa wa polisi wamekita kambi katika eneo la Kiamaiko hapa Nairobi mchana kutwa kuhakikisha kwamba amri ya kufunga maeneo ya kuuza nyama katika eneo hilo imetekelezwa kikamilifu. Hapo jana NEMA ilitangaza kufunga maduka yote ya kuuza na kusambaza nyama katika eneo hili kwa msingi kwamba wauzaji hawajatimiza viwango vinavyohitajika vya usafi na wamechangia pakubwa uharibifu wa mazingira kwa kuendelea kutupa taka inayoelekea mto Nairobi.
So what they did is that they requested for 2 years to get an alternative site, of which they did. They got a site along Kangundo Road and began the construction. But I think because the pressure was not so much, they relaxed.
Hatua hiyo ikiibua upinzani mkubwa kutoka kwa wauzaji nyama katika eneo hilo, huku wakilalamika na kuonyesha ghadhabu yao. Wamedai ni njama ya kuwanyang'anya eneo hilo ambalo pia wanasema wamelimiliki kwa zaidi ya miongo miwili.
Na tulishangaa sana, ametuudhi sana hii Kiamaiko imekuja kufungwa na watu wa NEMA hata bila kupatia sisi notice. Na tuna habari tukuangalia tukutoka tu hivi mbuzi iko kwa boma na mbuzi utachinja, na wewe umetoka na mbuzi yako na unamwambia urudi na mbuzi yako. Tutapeleka wapi mbuzi kutoka Nairobi? Tutasupply wapi?
Soko la Kiamaiko ni maarufu kwa uuzaji wa nyama hasa ile ya mbuzi katika maeneo tofauti ya hapa jijini Nairobi. Wasimamizi wa muungano wa wamiliki wa maduka ya nyama wakisema kwamba takriban mbuzi 5,000 huchinjwa hapa kila siku.
Wana Kenya ile mbuzi wanategemea Tanzania, Ethiopia, Uganda, mbuzi nakuja Kiamaiko.
NEMA imesisitiza kwamba eneo hilo litasalia kufungwa huku wauzaji wakiashiria kuelekea mahakamani kupinga hatua hiyo. Makori Ongechi, Citizen Nipashe, Nairobi.